Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN leo.
Maji ndani ya jiji la Nairobi na vitongoji zake, na pia kuchukua maji taka na kuyapeleka na tunayatibu, alafu tunayarudisha kwa na sita 1906. Ile ingine ilijengwa ni iko Ruiru Dam, iko mahali inaitwa Githunguri huko Kiambu County, na ndio ilikuwa ya pili na ilijengwa mwaka wa 1936. Ya tatu ilikuwa Sasumua Dam, ilijengwa mwaka wa 1956. Ile kubwa kabisa ni Ndakaini Dam. Ndakaini Dam ilijengwa hivi majuzi kama 1995, elfu, that is 1995, na ndio ile kubwa kabisa. Na wakati huu yale maji iko ndani yake imepungua kwa kiasi ya 70%. Tuko na only 30% of the capacity. That is what is in the ndio ile iko ndani ya bawa.
Naam. Ukisema kabla haujaendelea, ukisema kwamba maji ambayo yamebaki ni asilimia 30, hiyo inamaanisha nini?
Inamaanisha yale maji ikiwa imejaa inakuwaga na cubic meter milioni 70. Sasa 70% ni kuonyesha tumepungua na milioni 49. Yale imebaki huko ndani ni milioni 21 cubic meters.
Hiyo inamaanisha nini kwetu sisi? Ina maana maji kama hayo yakiwa kwa asilimia hiyo 30 yanaweza kudumu muda gani?
Hiyo vile tumepanga itaweza kutufikisha hata kama hakutanyesha, itaweza kutufikisha mwisho wa mwezi wa 5.
Na kusiponyesha.
Kusiponyesha kutoka hapo sasa tunategemea Mungu. Tuko na uhakika kutanyesha mvua kidogo na itarudi hata kama ikifika nusu, tuseme 50%, tuko sawa, tutaendelea.
Iweje kwamba katika mabwawa haya manne maji yamefikia kiwango hicho kwa mara moja? Nini ambacho kimefanyika?
Haijafikia kwa mara moja.
Naam, imekuwa ni kitu ambacho kinafanyika kwa
Hii kiangazi imekuwa kwa miaka 3. Unajua mvua inakuwa ikiendelea kupungua, ikiendelea kupungua, ikiendelea kupungua. Na hivyo inaendelea kupungua, na unajua kuko na mahitaji ya maji, tunaendelea na kutoa.
Naam.
Sasa naye hiyo maji ile iko ndani ya bawa inaendelea kuwa kidogo kidogo. Haikufanyika mara moja. Hii ni kitu imefanyika kwa muda mrefu.
Naam, ulipotutajia awali umesema kwamba kama shirika jukumu lenu ni kusafisha hata maji taka, kuyatibu na kuyafanya kuwa yawe ni yenye matumizi kwa binadamu na wakazi wa Nairobi kwa mfano. Inachangia vipi katika kuhakikisha kwamba yale mabwawa bado yana maji, au maji yakitibiwa yanakwenda wapi? Yanakwenda kwa yale mabwawa ama kuna mahali ambapo yanakwenda?
Mabawa yetu isipokuwa Ruiru Dam, ingine mbili ile kubwa iko tunaitaga basin, iko Tana River.
Naam.
Na sisi kama Nairobi tuko kwa basin inaitwa Athi River. Kwa hivyo hazihusikani. Yale maji tukitibu tunarudisha kwa mto ya Athi River na ndio inaenda mpaka kwa Indian Ocean. Lakini kuko na mipango kwamba hivi karibuni tutaanza kutibu hiyo maji kwa kiwango inaweza kutumika mara nyingine. Kwa sababu kuna matumizi yale haitaki sana atikuwe na maji ni safi kabisa. Kwa kama tuseme ni kusafisha floor, kama ni kusafisha gari, kama ni yale watu wanatibu, wanatengeneza kitu kama makaratasi, kama shuma, you know, hizo industries hazitaki kutumia yale first grade water. Na hiyo ndio tunasema tutaanza kutibu hata hiyo maji ile tunasema maji taka hivi kwamba inaweza kutumika kwa kazi nyingine.
Kwa muda gani tunatarajia kwamba hilo lifanyike? Kwa sababu watu najua wanauliza mbona yaelekezwe mtoni yasiwe kwamba yanaelekezwa kwenye mifereji yetu.
Tunaanza kufanya testing ile ni kiwango gani tutaweza kutibu. Hii ni kitu iko kwa mpango wetu na tumeanza kuleta watu wengi ili tuweze kujadiliana juu ya hiyo mambo, na testing itaweza kuanza mwaka huu.
Umetaja pale watu ambao wanawasafisha magari na mambo kama hayo, wanaotumia maji kutoka mferejini na kuyatumia kwa kazi zao za kila siku. Nakumbuka kuna ilani ilikuwa imetokewa kwamba wasitumie maji kama hayo kusafisha magari. Sijui kama ilani kama hiyo bado iko.
Ilani hiyo iko na tunaenda huko ndani ya jiji letu la Nairobi, tukiangalia kama kuko na mtu anatumia maji ya mfereji kuosha magari.
Naam.
Hiyo tunaangalia sana.
Kwa hivyo kuna bado hiyo marufuku ipo.
Kwa hivyo iko Iko unajua ni baya kuwa tunaambia watu msitumie maji vibaya, alafu kuna mtu ako na car wash anatumia maji ya mfereji. Hiyo sio kitu mzuri. Na hiyo ndio imefanya tunaenda huko nje tunaangalia car wash zile tunaruhusu ziendelee, ni wale watu wanatumia maji ya borehole ama wale wananunua maji kutoka kwa borehole anaweka kwa matanki yao.
Kwa hivyo marufuku hiyo ni kwa car wash na kina nani wengine ambao hawaruhusiwi kutumia maji moja kwa moja kutoka kwenye mfereji?
Kama uko na tuseme uko na lawn yako pale, umepanda nyasi, umepanda maua, hata hiyo haturuhusu wewe ufanye irrigation. Haturuhusu. Kama ni kuoshea tuseme compound yako, hiyo tunakuomba usitumie. Pengine tunaweza shindwa kuja kusupervise hiyo, lakini tunataka watu waajibike, wasitumie maji kufanya kazi kama hiyo. Yes.
Na bado tukiwa katika swala hili la kuhakikisha kuna uhifadhi wa maji, jukumu lenu ni gani kuona kwamba hata haya mabwawa hayajafikia kiwango ambacho imefikia kufikia sasa, kuhakikisha kwamba kuna maji kila wakati? Jukumu lenu ni gani katika kutimiza hilo?
Kitu ya kwanza kukwambia ni kwamba vile tunatumia haya mabawa, tunatumia science kuhakikisha vile tunagawa haya maji, tunafanya projection kwa kiwango. Kama saa hii tunasema tuko na maji ya kutosha mpaka mwisho wa mwezi wa tano.
Naam.
Na tukisema hivyo tunajua kuko na uwezekano kutanyesha mvua mwisho wa mwezi huu na mwezi wa 4 na mwezi wa 5. Kwa hivyo maji itakuwa imerudi na tutaweza kuendeleza vile tunafanya kazi. Lile umeuliza ni jambo la muhimu sana. Yale maji tuko naye, yale tunasambaza hapa ndani ya jiji, hata wakati tuko full capacity haijatosha. Kwa hivyo hatuna kuweza kusema ati tutapunguza kuleta maji Nairobi ili tuweze kusave yale maji iko kwa bawa, kwa sababu tayari tuko na upungufu. Kwa hivyo tunaendaga 100% ya ile capacity tuko naye, na ile kitu inatakikana na hiyo serikali inaangalia ni vile tutajenga bawa lingine kubwa zaidi, kushinda ile la Ndakaini, liwe kama mara tatu hivi ya hilo, ili tuweze kuwa na water security hapa ndani ya jiji.
Na hilo linashughulikiwa pia?
Hiyo linashughulikiwa.
Kwa sababu mara nyingi unajua watu wanasema tumesikia sana kutenda tutatenda. Tunatarajia kwamba itafanyika baada ya muda gani? Kwa sababu kiangazi kinashuhudiwa kila mwaka, isiyo kwamba tunajirudia kila wakati tunasema tutafanya kitu fulani.
Wacha nikwambie hivi. Ile mipangilio imefanywa ni kwamba by 2025 tutakuwa na bawa lingine la kuleta maji hapa ndani ya Nairobi.
Unajua mimi kama mkazi wa Nairobi niseme kwa mfano, najua wengi wameathirika katika miji mingine mikuu. Ninapoona mgao wa maji mimi naona mbona hawa watu wanatutesa kwamba wiki nzima napata maji siku moja kwa wiki. Mimi kama mwananchi nafaidika vipi panapokuwa na mgao wa maji?
Vile tunafanya, kama hatungekuwa na hiyo mgao wa maji, kuna wengine wangekosa maji kabisa, hawangeweza kupata maji hata kidogo. Na ile tumefanya ni hiyo deficit tunagawanya sisi zote ili kila mmoja awe anaweza kupata kiasi ya maji. Na wakati mwingi tukielekeza maji mahali inakuwaga ya kutosha ili kufikisha wakati huo mwingine, wakati tutakuwa tukipata maji.
Tupokee simu kutoka kwa Josephat akiwa Umoja hapa jijini Nairobi. Hujambo?
Sijambo Zubeda, habari ya jioni.
Salama, sijui wewe Umoja mna maji?
Umoja kwanza hatuna maji. Niko kwanza na inaitwa aje na huyo mzee mwenye yuko studio.
Mgeni, naam.
Ya, huyo mgeni yuko studio na namuuliza kama for example sisi hatujakuwa na maji for the last 4 months.
4 months. Kila siku hakuna maji.
Yeah, 4 months. Kila siku imagine hakuna maji. Inabidi tununue maji ya visima nini, watoto wanakuwa wagonjwa, unaona? Na imagine mwisho wa mwezi bili ya maji inakuja ile ile. Kumaanisha hawa watu wake wa Nairobi Water hawafuatilii ipasavyo.
Naam.
Unaona, wanaleta tu ile bill kwa kuguess yani.
Naam.
So yeye kama mkurugenzi mkuu ni gani anatumia kujua kwamba Watu fulani hawana maji, kama plot fulani haina maji, hii haina maji. Juu sasa unajua sisi tumechoka kulipa bills zenye hatutumii maji.
Naam, ni swali zuri hilo, swala nyeti, kwa sababu nimesikia watu wa mitaa mingi wakilalamika. Kama mtaa wa Umoja wamekuwa naam, tegea kujibu. Unaona anasema kwamba hawajapata maji kwa muda wa miezi 4, lakini bado wanaletewa bili ya maji. Inakuwaje?
Jambo la kwanza la muhimu ningetaka kujua ni exact ni wapi hapo kwa Umoja, kwa sababu Umoja tunajua wanagawiwa maji kutoka siku ya leo mpaka Sunday. Maji inaelekezwa pande ya Umoja. Ningetaka kujua ni sehemu gani, kwa sababu vile inafanyika kuna kuwaga na localized supply field. Mahali kidogo tu, kama angetuambia ni baadhi wake kama anapata maji ama hapati, ingekuwa pengine wengine wanapata na wao hawapati. Na hiyo ningetaka kujua ili niweze kuenda kusolve that problem ya hapo. Na vile tunafanya, tuko na system ile wanaweza kuturipotia, kutupatia hiyo habari, na sisi tunakwenda huko on the ground. Na ninaombaga watu sana watumie hiyo system, wasiseme watu walipiga simu. Na ningetaka watumie tunaitaga star 888 hash, star 888 hash. Hiyo ukitumia utaweza kuripoti mambo ya supply fail na tutaweza kuishika, kwa sababu hiyo hata mimi mwenyewe nitaweza kufuatilia. Nafuatiliaga, ninaona ni watu gani waliripoti kuko na shida ya maji, tumeenda na tumetatua hiyo shida. Kama hujaripoti namna hiyo itakuwa shida kufuatilia.
Lakini hili swala la bili, kwa sababu sijalisikia leo ikiwa mara ya kwanza, nasikia watu wengi wakilalamika kwamba hatujapata maji kwa muda mrefu, lakini bado tunaletewa bili ya maji. Kwa nini inakuwa hivyo, na mnatumia vigezo gani katika kuamua bili yangu itakuwa ni shilingi ngapi?
Jambo moja la muhimu kujua ni kwamba siku hizi mambo ya kusoma mita imebadilika kabisa. Watu wetu wanaenda kwa nyumba ya mtu, wakisoma mita wanaipiga picha, na hiyo picha tunakaa naye, hata ile tulipiga 2014 sio tuko naye, kwa sababu tunaweza kuifuatilia tuifuate na tuione. Kwa hivyo kama analipishwa maji ni kuonyesha mita yake imesonga, na ni kuonyesha na mita haiwezi kusonga kama maji kidogo haijapita.
Kwa hivyo maji kama inamaanisha mita inasoma maji yanaponifikia.
Yes.
Lakini kama sina maji haisomi.
Kama hauna maji haisongi hata kidogo. Na kama unalipishwa hiyo vile inawezekana ni kwamba kama haisongi utalipishwa standing charges. Kwa sababu hiyo mita pale iko lazima tu maintain hiyo network. Unaona?
Lakini yeye mwenyewe yule aliyotupigia kutoka Umoja anasema analetewa bili ambayo ni sawa na ile analetewa wakati yuko na maji. Kwa hivyo haistahili mtu alipe bili wakati ambapo hajapokea maji.
Kama hujapokea maji utalipa ile kitu tunaitaga standing charges. Standing charges ni kiasi ya shilingi, nafikiria ni shilingi 400. Hiyo ndio standing charges.
Lakini ikizidi hapo?
Ikizidi hapo lazima kuwe maji imepita kwako. Hauwezi kulipishwa zaidi ya hiyo kama maji haijapita kwako.
Haya, mtazamaji, muda usiokuwa mrefu tutakuwa tukipokea maswali yako zaidi, tupate tangazo la kibiashara.
This is KTN News.
Whitewash, the only grade 1 multi-purpose bar soap with 3-in-1 utility, is a pleasantly and mildly fragranced soap recommended for your entire cleansing needs. Whitewash comes in brilliant white, good for bright colors. Lemon fresh, recommended for dishwashing. Color retainer, ideal for dark colored clothes. Antiseptic, good for hygienic bathing. Natural cleanser for all heavy-duty cleansing needs. And pure sensation for an amazing fresh fragrance. Available in various sizes at a shop near you.
We cannot encourage lawlessness in the country. We have a purpose to be there, especially as the police. And we have always seen situations where people want to commit crimes and they want to go scot-free. That is not the case. Actually, we would thank the executive for their boldness in coming up strongly to say that persons who break the law and in a manner that, for example, you use firearm to kill a woman and a child, that cannot be tolerated.
This is KTN News.
Naam, karibu tena mtazamaji, najaribu kudurusu kauli zako hapa ambazo mmetuwasilishia hapa studioni, ambazo tutakuwa tukiangazia muda usiokuwa mrefu kuhusu mgao wa maji ambao umetatiza bila shaka si jiji la Nairobi bali ni maeneo mengi ya nchi, ambapo tumekuuliza, je, mgao wa maji una manufaa yoyote kwa mwananchi? Asilimia 17 wanasema ndio, kwa sababu unapunguza uharibifu wa maji ama matumizi mabaya ya maji. Asilimia 25 wanasema la, kwa sababu wafanyabiashara ndio wanaofaidika, wale wanaouza maji. Asilimia 14 wanasema hawajashuhudia mgao wa maji, na asilimia 43 wanasema hawajaona manufaa yoyote ambayo yanatokana na mgao wa maji. 43%.
Tuseme hivi, kama hatungekuwa na mgao wa maji, kuna watu wengi sana wangekuwa wakitaabika na maji, na hiyo tumefanya ili watu wengi waweze kupata maji.
Labda hivyo ndivyo watu hawaelewi, mgao unapokuwepo nini ambacho kinafanyika? Unafanyika vipi huo mgao?
Vile tunafanya, tunagawanya jiji kwa sehemu nne, tuseme ni sehemu nne, na tunasema maji itakuja sehemu hii wakati fulani na sehemu nyingine maji itakuja sehemu fulani. Na vile tunafanya, tunafunga hiyo sehemu ili tuweze kuweka pressure kwa maji iweze kufikia wakati imeelekezwa mahali iweze kufikia kila mtu.
Ukiendelea tupate simu kutoka kwa Askofu David akiwa mtaa wa Donholm. Hujambo?
Jambo, habari ya sasa?
Salama sana. Asante sana kwa kutazama jukwaa la KTN. Swali lako kwa mgeni ni lipi?
Salamia mgeni mwanzo.
Unasalimiwa.
Nimesalimika, asante.
Naam.
Asante. Zubeidah, kuna kitu moja kimenishtua.
Naam.
Wametuambia kwamba yale maji taka kuna mbinu wanaitengeza, alafu pia inakuwa ya wanadamu kutumia. Sasa utajua vipi haya maji yametengenezwa ya taka yale ni safi kwa mwanadamu kutumia, kwa kunywa, kupika? Tuna uhakika, Mkenya ana uhakika gani na afya yetu kama Wakenya? Swali la pili.
Asante sana.
Hiyo ni swali mzuri.
Ya, swali la pili.
Asante.
Haya.
Una swali lingine?
Ya, niko na swali la pili.
Naam.
Amezungumzia kuhusu hawa watu wa car wash. Mambo kuhusu mambo ya car wash, utajua vipi huyu mtu anayeosha magari, anaosha magari na maji ya mfereji na akiyachota akayaweka akiweka kwenye tanka, utajua vipi ni maji yenye imetoka kwa mfereji ama imetoka kwa boma?
Askofu, una maswali mazito sana. Haya, wacha akutegea akujibu.
Asante, asante, asante.
Asante, asante.
Wacha kwanza niambie askofu. Kuna sehemu nyingi duniani watu wanasafisha maji kiwango ya kwamba inatumika mara nyingine. Hata kwa kukunywa, ukienda mahali kama Singapore, ukikunywa maji sana sana wewe ni mtu ya saba kukunywa hiyo maji. Na lakini hatusemi hiyo ndio tunaelekea kufanya. Sasa sisi tunataka kufanya kusafisha maji iweze kutumika kwa matumizi yale haitakikani ya kukunywa. Hatusemi ya kukunywa, tunasema kama ni kusafisha magari, ni kusafisha, tuseme ni irrigation, tuseme ni vitu kama wale wanatengeneza makaratasi, wale wa hides and skins wanatumia maji mingi sana, kiasi kubwa ya maji, lakini hakuna haja ya wao kutumia ile first grade water. Na hiyo ndio tunasema tutaweza kufanya kusafisha maji yale taka na tuweze kupeana kwa hawa watu watumie maji hao. Na hiyo ni mbinu imetumika mahali mingi. Ukienda Durban, Kuna industries mingi zinatumia maji yale imesafishwa kiwango ya kuweza kutumika mara nyingine, na hizi ni mbinu zile tunataka kupunguza hii ukosefu wa maji ndani ya jiji ya Nairobi.
Na hilo la pili kuhusu wale wanaosafisha magari, utajuaje kwamba yale maji ni ya bwawa au utajuaje kwamba ameyateka akayaweka kwenye mtungi?
Zubeidah, tuko na teknolojia, tuko na laboratory ile inakuja na inapima hiyo maji. Na tunajua maji yetu, tunajua chemical constituents ya maji yetu. Kwa hivyo tunaitest na tukiona iko ni ile iko na chemical zile za zetu, hiyo tunajua hii ni maji yetu, na tunachukua hapo hapo nini hatua ya kuweza to deal with that car wash. Yale ya borehole iko na chemicals tofauti kabisa na yale maji yako ya mifereji.
Na Mashoka Dennis anasema kwa ukweli hilo sijalishuhudia, mimi niko katika kaunti ya Kisii. Una bahati sana. Justin Akama anasema samahani, maji ni uhai, muda mwingi wa kujenga uchumi wa nchi unapotea katika kutafuta maji hayo. Na hili labda niliambatanishe na swala ambalo tumeliangazia kwenye hizi takwimu ambazo zinaingia, asilimia 26 wakisema kwamba swala hili la mgao wa maji linawasaidia wale wauzaji maji. Nakumbuka kuna tuhuma ambazo zimetolewa kwa maafisa wenu kwamba mnahusika katika kuyafunga yale maji ili nyinyi wenyewe muwauzie raia maji. Kuna ukweli wowote?
Hakuna ukweli wowote hapo. Na nasemanga hivi wakati wote niko kwa public talking and speaking yote, naobanga mtu ule ako na ushahidi ya kuonyesha kuna mtu wetu mmoja ako na biashara ya kuuza maji, anionyeshe na nitachukua hatua. Na hiyo hatua sio ati kitu rahisi, itamaanisha tutategana na huyo mfanyikazi wetu. Hiyo kila mfanyikazi wetu anajua hiyo haikubaliki kabisa, na ukijulikana unafanya hivyo hauwezi kuwa ukifanya kazi na Nairobi Water.
Na sisi kama wakazi wa Nairobi tutajuaje kwamba maji tunayouziwa ni safi na yametolewa wapi? Kuna vigezo vyovyote ama masharti yoyote au sheria yoyote inayostahili kuzingatiwa katika uuzaji wa maji?
Hao watu wanauza maji wamepewa kibali na Public Health waweze kuuza maji. Na hiyo ni jukumu moja ya watu ya Public Health kuhakikisha kwamba yale maji iko kwa water tankers ni imefika kiwango ya kuweza kutumika na inakaguliwa
Kwa hivyo mnayakagua kila wakati. Na bei pia kuna viwango ambavyo vimewekwa kwamba maji yanastahili kuuzwa kwa bei fulani, ama hiyo ni mtu binafsi?
Hiyo inakuwa ni kutegemeana wewe unanunua na ule anauza. Lakini kama ungekuja kwetu tuko na standard price ya nini ya 8000 liters ni 2500. Na hiyo imeandikwa hata kwa Kenya Gazette na imeruhusiwa tuuze namna hiyo.
Baba Abbas anasema mngefanya huo mgao sehemu zote za nchi labda ingesaidia. Kuna ubaguzi mwingi sana. Labda mgawe maji yanayoelekezwa maeneo fulani ili watu wa Nairobi nao wafaidike wiki moja.
Hatubagui.
Naam.
Wakati tunafanya mgao kila mtu anaumia, kila mtu. Lakini kuna sehemu zingine hatuwezi kusimamisha maji. Tuseme kama Kenyatta National Hospital. Hiyo lazima wakati wote iwe na maji. The airport lazima iwe na maji. Tuseme Aga Khan Hospital, Nairobi Hospital. Kwa hivyo wale wako karibu na hapo wataweza kuwa wanabahatika, wanapata maji kila wakati.
Tunapomaliza kwa maneno machache, kwa sababu tuna muda wa dakika moja pekee, umetueleza kama maeneo ya Umoja kwa mfano wanapokea maji kuanzia leo hadi siku ya Jumapili, na maeneo mengine yanapokea maji vipi? Kwa sababu najua wakazi wa South C kwa mfano wanapata maji mara moja kwa wiki.
South C wanapata, nafikiria ni Wednesday ndio wanapata Peke yake.
Peke yake.
Na
Mnaamua vipi kwamba nyinyi mpokee maji kwa siku 4, wengine siku moja, wengine siku 3? Nini ambacho kinasababisha?
tumefanya mahesabu ya ile demand. Tunajua population ya kila sehemu ya Nairobi, na tunajua tukigawa namna hii, hii maji inatoshanga. Na tena kwa ile ni kitu tumefanya wakati mwingi, tunajua kiasi gani tunaweza kupeleka mahali na iwezekane kuwa imetosha
Kwa hivyo maeneo kama haya ndio yana watu wengi, ndio wanahitaji maji kwa muda mrefu.
maji.
Maeneo mengine huko mitaa ya Masonko pia kuna mgao.
Ya, kubwa sana zaidi. Wow.
Sababu watu wanasema sisi wanyonge ndio tunaathirika, wao wanaweko sawa.
Hapana, Masonko wako na uwezo wa kununua maji.
Asante sana.
Asante.
Tumekuwa naye Injinia Phillip Gichuki ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la maji na maji taka hapa jijini Nairobi. Shukrani sana kwa muda wako.
Asante. Zubeidah.
Tunatumai sasa kila mmoja ameelewa jinsi shughuli hii inaendeshwa. Shukrani sana kwa kuwa nasi katika kipindi hiki.
Asante, nimeshukuru sana kwa kunialika kwa hii kipindi na nimefurahia.
Naam, umesema *888# kwa yeyote anayetaka kujua Kupeana habari yoyote.
Asante. kupeana habari yoyote. Yes.
Shukrani sana mtazamaji kwa kutuazima sikio na macho tangu tulipoanza taarifa hizi, na kwa niaba ya wote ambao wamechangia katika kufanikisha makala haya tukielekezwa na Matheka, wapiga picha, wanasasauti, mafundi wa mitambo, wanahabari wenzangu Mary na kila mmoja ambaye amechangia. Rebecca anasema shukrani za dhati, Kristo anasema shukrani za dhati, na wote ambao wamefanikisha, wewe pia kwa kutuazima sikio na kwa kufanikisha kipindi hiki cha Jukwaa la KTN. Nimekuwa wako Zubeidah Koome kwa niaba yangu na mtangazaji mwenzangu kwa lugha ya ishara Meresha Awiti. Tukutane kesho kwenye taarifa za Dira ya Wiki. Sasa nampisha Mashirima Kapombe kwa taarifa za KTN Leo. Uwe na usiku mwema. Kwa heri.